Usife kwa sababu ya mapenzi, wala usife kwa sababu ya huyo mwenzako aliyekuacha. Wewe amenisaliti, sasa akikusaliti wewe ni wa kwanza kusalitiwa. Oh, sasa mimi nimegundua watoto sio wangu, kwa hiyo mimi nakwenda kufa. Wewe mjinga, unakwenda kufa afu mwenzako unamwacha duniani anakula bata. Hivyo una akili kichwani wewe? Ah, mimi nilimpenda kwa moyo wangu wote, siwezi kuishi bila yeye. Kwa hiyo unakonda. Binadamu mwenzako unatakiwa mpendane 50% kwa 50%. Mapenzi yanapoisha, acha yaishe. Huwezi kumforce mwenzako akupende, hakipo kitu duniani. Oh, nimezaa naye sasa itakuwaje? Sawa. Sawa. Ndio inazuia kuachana hata kama mmezaa naye. Watoto mnatakiwa kuwatunza, hawana kosa. Lakini mapenzi yanapofika mwisho, yamefika mwisho. Usimforce mtu akupende. Oh, sasa mimi nakwenda kufa. Wewe unakufa kwa ajili ya mtu ambaye mmekutana tu sokoni, si chuo. Kweli? Okay, alivyokufa mamako mbona hukutaka kufa kujiua? Alivyokufa babako mbona hatukuona unazimia? Na umesahau kabisa? Oh, mapenzi yanauma. Kwa hiyo yakiuma ndo ufe. Dunia hii ya leo kweli wewe unakufa kwa ajili ya mtu? Binadamu haaminiki. Hata kama mmekaa naye miaka mingi, binadamu anabadilika. Ambaye habadiliki ni Mungu peke yake. Sisi tunapendana 50% kwa 50%. Ukimzidi mwenzako hilo ni kosa. Utaumia tu. Anayepaswa kupendwa kwa 100% ni Mungu peke yake, ambaye yeye habadiliki. Huo upendo ungempa Mungu, Mungu angefurahi. Sasa unampa binadamu mwenzako eti wewe unakufa kwa ajili yake. Acha ujinga wewe. Huo huko ni kukosa akili. Yaani unakufa kwa ajili ya binadamu mwenzako. Hata kama mapenzi yanauma kiasi gani, mwache aende. Sawa? Mambo yatakaa sawa, uwe na amani. Mapenzi yakifika mwisho, acha yafike mwisho. Acha ujinga wa kufa. Asante na Mungu akubariki.